Ni nyuso za huzuni, majonzi na maswali ambayo hawajui ni nani haswa atawapa majibu yake.
Watu wetu warudishwe. Leo ni siku ya 5, hatujui hali yao, hatujui wanateseka, hatujui wako hai, hatujui kitu chochote kile. Hussein Fahmi ni kijana mdogo, Hussein ni kijana mdogo sana. Hussein ana mtoto mmoja mwaka, amemwacha. Tafadhali tusaidieni tupate watu wetu. Tusaidieni jamani.
Fahmi Bakari Shekue mwenye umri wa miaka 21 na Hussein Mohamed Hussein mwenye umri wa miaka 26, vijana wawili ambao kulingana na familia zao wanafanya kazi ya usafiri wa umma maarufu kama matatu, waliripotiwa kutoweka baada ya gari lao walokuwa wakisafiria kuelekea jijini Nairobi kupatikana mjini Voi bila mtu yoyote ndani siku ya Jumapili wiki iliyopita. Athman Bakari ni nduguye Fahmi Bakari ameeleza kuwa wawili hao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya matatu, huku akisema kuwa wawili hao ni waadilifu na wala hawajajihusisha hata siku moja na uraibu wowote.
Wallahi hapo hatupati kujua sister. Sababu wao wanashughulika na matatu.
Lakini watoto wetu.
Hakuna huyu anashughulika na matatu na huyu ni conductor huyu ni driver anakuwa na gari na huyu ndo conductor wake. Ambapo kijana nilimfunza kazi mwenyewe brother yangu. Nilimfunza kazi mwenyewe matatu, ambapo mimi mwenyewe ni dereva, nilimfunza kazi mwenyewe kijana. Na huyu bro pia yanijua vizuri kabisa, ambapo mimi ni bro wa Fahmi. Mpaka nawaacha kabisa wakiwa pamoja kila kitu.
Wala hana makao kwenda kutukunywa kwenda maongezi wala hana mbaya kabisa.
Na wala si mwizi, si jambazi, si mambo ati kumwibia mtu kitu nini kabisa. Ni innocent kabisa.
Kwa uchungu wa mwana, Zahra Omar, mamake Hussein Mohamed ambaye ni mwanaye wa kwanza, amesikitishwa mno na kutoweka kwa wawili hao, huku akiiomba serikali kusaidia kumtafuta mwanaye ambaye kulingana na mamake Hussein ni mtoto mtiifu na ndiyo mwanzo alikuwa katika harakati za kuanza maisha.
Hussein anaanza maisha sahihi. Kama yalosemwa yote, matatu ndio sekta yake. Akishuka kwa matatu, anakaa tu kwa barabara na wenzake ni story. Kutoka story nyumbani kwa bibi yake. He is a well-known person, very educated. Na sidhani kama ataingia kwenye upuuzi kama huo. Naomba serikali itusikilize kwa makini, kwa sababu sahii maneno ni mengi yataongewa. Kama huyo jamaa ambaye mnasema sijui alicommunicate na wao ama ni kwa ufupi sielewi, hapa nimesikia tu sijui Kendereni, sijui ni nani. La ungekuwa tuna mkono mrefu hata tusingefika hapa, kwa sababu tumehangaika mihangaiko tangu Jumapili. Baba Hussein analala barabarani, akaenda kituo hichi anapelekwa kituo hichi. Mtoto hajulikani yuko wapi. Kama gari imepatikana hakuna mtu ndani. Sisi tuseme nini? Tutamtafuta wapi? Lakini Kenya yetu, nchi yetu inaweza kutusaidia. Na ndio maana tumekuja hapa. Watoto wetu ni innocent. Wherever they are, we don't know. Kilio chetu tunataka kujua hawa watoto wako wapi, wanafanywa nini, wako hai, wamekufa. Tunataka tu kujua. That is the only thing imetuleta hapa. Kwa hivyo serikali tunawaomba mtusaidie, bila nyinyi watoto wetu watapotea hivi hivi. Kwa hisani zenu nawaomba.
Kama wasemavyo Waswahili, damu ni nzito kuliko maji. Fatma Bakari ni dadake Fahmi Bakari, naye ameendelea kushinikiza vyombo vya habari pamoja na serikali kuendelea kumtafuta kaka yake, kwani ni kijana mdogo mno na alikuwa anaanza kutafuta maisha yake, huku akiweka wazi kuwa yeye Fatma ndiye aliyekuwa akimsimamia Na kueleza jinsi alivyokuwa anamsaidia ikiwemo kuishi naye nyumbani kwake.
Fahmi ni ndugu yangu mdogo wangu. Fahmi hana matatu maalum ambayo yaingia nao kazi. Fahmi si kila siku ataingia kazi, kuna kupata, kuna kukosa. Fahmi twakaa naye, hajui kulipa nyumba, hajui kula. Akipata yeye pesa yake ni 200, 150, akishuka kazi anunue credit ya chati chati. Lakini mimi ndo nampa kula, mimi ndo mkubwa wake, mimi ndo nakaa naye. Mimi ndo naishi na Fahmi Bakari Shekue. Dereva wake ni Hussein, ndo mwenye gari, yuampatia gari. Watete, wapatane, wajua na wenyewe marafiki kwa muda mrefu sana tena. Kwa muda mrefu sana ambao sisi tumemjua Hussein sababu ya Fahmi kuwa ndo yuingia kazi kwake. Ambapo Hussein yeye kazi yake ana matatu kusimamia kwenyewe, ambapo yuampatia Fahmi akiingia kazi waingie wote ama aingie na dereva mwingine. Lakini hiyo shughuli nyingine ambayo yatendeka ambayo imesemekana, sisi hatuna uhakika na wala hatujui, maanake Fahmi naishi naye mimi. Mimi ndo mkubwa wa Fahmi. Naishi naye mimi, na yuala kwangu na yualala kwangu. Mimi nalipa nyumba mimi, natoa kula mimi. Tafadhali naomba ndugu zanguni, Haki ya Afrika, naomba msaada huu kwa kijana mdogo sana, miaka 21, hajaoa wala hana hata mtoto, mdogo sana tena.
Hata hivyo, shirika la utetezi wa haki za kibinadamu Haki Afrika kupitia afisa wake Alex Mbela amesema kuwa haijabainika ni nani haswa amewateka nyara wawili hao, huku akiishinikiza serikali kusaidia kuwatafuta wawili hao na kuongezea kuwa iwapo wanatuhumiwa kwa makosa yoyote basi sheria ifuatwe kwa kufikishwa mahakamani.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Alexander Mbela, Rapid Response Officer, Haki Afrika. Ambao si nzuri, na tunaomba serikali ya kwamba wawajibike, kwa sababu haya mambo ya watu kupotea kwa sasa yameongezeka sana. Kutoka kwa kulingana na statistics zetu so far we have tuko na 63 people ambao wamepotea this year, 63. Ukicompare to mwaka uliopita ilikuwa ni 18. Na wengi wao ni watu wametoka area za huku kwetu pwani, na wengi wao ni wanaume, na wengi wao pia ni Waislamu. Kwa hiyo hali tunajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna rule of law kwa nchi yetu, na kama kweli mtu amfanya makosa yoyote, hakuna mahali kwa katiba inasema ya kwamba anafaa kuchukuliwa aende afichwe, familia yake wasijue yuko wapi, na ati hiyo ndio itakuwa ni njia ya watu kupata justice. Ni vizuri ya kwamba wakuwe produced, sababu mmesikia familia zenyewe vile wanasema, wanalia machozi, hawajui watu wao kama wako wazima ama wamefariki, hawajui wako wapi.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.